Yes, mtazamaji wa Bona TV kupitia Bona Exclusive kwenye harusi ya Dulla Makabila na mke wake ambaye mara baada ya kufungwa ndoa na kuwa mume na mke halali, tumepata muda wa kuzungumza na aliyekamata ama aliyeshika mkono wa Dulla Makabila na kumfungisha ndoa ama aliyemuozesha, kufahamu mawili matatu kuhusiana na yeye, lakini pia mpango mzima wa shughuli kama sasa hivi wameshakuwa ndugu. Je, mipango, mikakati na vingi ambavyo vinawahusu wao tutapata kuvisikia. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kasim Waziri Juma.
Kasim Waziri Juma. Ni mtu ambaye ulimfungisha ndoa Dulla Makabila leo. Labda tukianzia hapa, wewe na mke wa Dulla Makabila mna uhusiano gani?
Mimi na mke wa Dulla Makabila tumechangia baba mmoja ambaye anaitwa Waziri Juma, ameshafariki.
Wewe anakuwa ni dadako ama ni mdogo wako?
Anakuwa dada yangu.
Na upande wa kwenu wa mmezaliwa wangapi wote jumla?
Hapo tumezaliwa wengi, lakini wa kiume tumebaki kama watatu, lakini mimi ndo mkubwa niliyekuwepo.
Leo uliambiwa dadako anafunga ndoa na wewe ndo utafungisha ndoa. Nani alikwambia na mara kuambiwa hivyo nini uliongea ama nini ulidhani?
Hapo hebu rudia tena.
Aliyekwambia leo utafungisha ndoa ni nani?
Anaambia atafungisha ndoa ni kakaangu mkubwa ambaye badala ya babangu mimi babake anafuata. Ndio.
Kwamba hivyo ulijibu nini?
Nikakubali, nikasema sawa, pia ni heri, nitamuozesha Dulla Makabila dadangu.
Wakati kwa mara kwanza unaambiwa dada yako anaolewa na Dulla Makabila huko nyuma, uliwaza nini ama kitu gani kilikujia ghafla ghafla kichwani?
Nilifurahi. Nilifurahi na nilimshukuru Mwenyezi Mungu, dadangu amepata mume, anakwenda kutulia katika maisha yake. Na Mungu ajalie wazee wapate watoto, familia iongezeke.
Ulitamani dada yako aolewe na mtu maarufu ama msanii, ama ulitamani aolewe na mtu ambaye hafahamiki, mtu wa kawaida?
Nilitamani dada yangu apate mume mzuri, anayejua dini, anaheshimu watu, ambaye yuko vizuri tu, ambaye kidogo lakini anayejua dini. Ndio.
Dada yako nasikia anaishi Marekani. Ni miaka mingapi yupo huko anaishi?
Miaka mengi tangu miaka 90.
Na unavyosikia ama unavyohisi ni kwamba ndo anaondoka na mume wake kwenda kuishi naye Marekani, ama yeye ataishi huko na mume wake atakao?
Kwa mimi siwezi jua jinsi wao walivyopanga mke na mume. Kwa hiyo sijajua kama ataishi hapa au ataenda zao kuishi Marekani.
Na dada yako alikushirikisha wakati anataka kufunga ndoa, akamwambia mdogo wangu nataka kufunga ndoa hiki na hiki, ama ulisikia tu kwa wazee? Yeye kama yeye hajawahi kukwambia?
Alinishirikisha kama mdogo wake.
Alikwambiaje?
Aliniambia kaka, nataka kufunga ndoa Dulla Makabila. Nikamwitikia sawa, pia ni heri. Ndio.
Dulla Makabila kabla kufunga ndoa ulishawahi kuonana naye mkapiga story mkazungumza, au ndio leo kwa mara ya kwanza unampa mkono?
Nishakutana naye sana alipoleta posa, nimekutana naye na leo nimekutana naye tena.
Mkionana sana sana mnaongea vitu gani na Dulla Makabila?
Ni kumsihi tu kwamba dada yangu akamtunze vizuri, asimpige, asimnyanyase kama alivyokuwa kwao.
Nyinyi watu wa wapi? Babani na mamani?
Sisi watu wa Tanga. Baba Tanga, mama ni Wahaya.
Dada yako ana elimu gani kwa unavyojua wewe? Maana unesi Marekani sio mchezo.
Dadangu amesomea unesi huko huko Marekani, akapata kazi huko huko Marekani, na sasa hivi ndio huko anaishi Marekani.
Mabachelor sijui madegree ni manini hayo?
Ana madegree.
Mara mwisho dada yenu kuja Tanzania kabla hii kwenye ndoa ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka huu alikuja mwezi wa pili. Alikuja kumwangalia mama, alikuwa anaumwa, akaondoka. Na hapa amerudi tena kwa ajili ya ndoa.
Na unavyokadiria ama unavyojua dada yako ana miaka mingapi sasa hizi?
Anapata kwenye 30.
Kitu cha mwisho ambacho natamani umwambie Dulla Makabila leo, ameshakuwa shemeji yako rasmi.
Ndio. Mimi nachotaka kumwambia ni kwamba Mungu ajalie heri ndoa yao. Ailinde. Ailinde ndoa yao. Mungu alete heri, familia ongezeke, asimnyanyase dada yetu, ampende, aishi naye vizuri tu.
Kitu ambacho hatukijui, ambacho hatukijui, natamani leo tudokeze kidogo siri kinachomhusu dada yako Rahima ni kitu gani?
Hicho siwezi kujua kwa kweli.
Mimi nikushukuru kwa muda.
Dua tu mzee wa kazi. Gatuso hapa.
Gatuso shemeji yake Dulla Makabila huyo.